Yo yo yo. Yo yo yo. Uko na mimi hapa Presenter Shipaz, Presenter Abraham Shipaz, YouTube, TikTok, Facebook, Abraham Shipaz. Vile mnaniona mashabiki wangu, leo nina msanii itajika kabisa hapa hivi. Niko tu na interview na yeye kwa maswali kidogo tu, tungependa yani ajitambulishe kwa wasanii pale hivi nje ambao wangetaka maybe kumpa support, kupiga collab naye. Sasa mwenyewe ajitambulishe majina yake, alafu kisha tumuulize maswali kadhaa.
Yo guys, here is PAPPA SULE Production. Hope mnanitambua. Kila mahali at PAPPA SULE Production. Sitawaambia kila, nikisema kila mahali ni kumaanisha ni all social media platforms. YouTube, Instagram, X, kila mahali at PAPPA SULE Production. So wacha tuendelee kunijua zaidi. Yeah.
Yeah, at PAPPA SULE Production. Sasa pale hivi YouTube tukupate kama PAPPA SULE Production. Facebook PAPPA SULE Production. Ama Facebook maybe wanakupata kiaje?
Kila mahali ni tukianzia Facebook sasa ni PAPPA SULE. Tukiingia kwa page ni PAPPA SULE Production. Tukiingia TikTok ni PAPPA SULE Production. Tukiingia YouTube PAPPA SULE Production. X PAPPA SULE Production. Si X ya X wangu. X ya mtandao ya app.
Okay. Hapo nje tunasikia kwamba watu wengi wanasema kwamba usanii una changamoto. Ni changamoto zipi ambazo umezipitia hadi ukafikia kiwango hapo hapo?
Ja, changamoto ni mob, changamoto ni mingi sana. Kitu cha kwanza maybe vile nilianzanga hii mambo ya production. It's like ni kama sikuwa na support enough. Yaani kwa ufupi hata saizi sina, yaani bado sijapata support kufikia saizi. But changamoto ile kubwa sana ni kama nilikuwa nafanya acting but sikuanga na simu. Ya, sikuwa na ile kitu ya kurecord. So maybe ilikuwa nikifanya acting mimi nafanya tu kwa nafanya fanya tu kufurahisha watu, but sikuwa na mahali naweza weka kama YouTube ama wapi. No. So another challenge ni kwamba kuna watu ambao hawakuwa wana appreciate kitu tunafanya, hawakuwa wapendi. But kuna watu walikuwa wanapenda kitu tunafanya. So kuna watu walikuwa wanafurahia, watu wengine walikuwa hawafurahii. But wale walikuwa wanafanya like wana act ni kama hawafurahii kitu tunafanya. Nilikuwa nashukuru kwa sababu walikuwa wananimotivate. Nilikuwa na feel uchungu, so naweka bidii zaidi ili nionekane siku moja niko mahali. Pia niaibishe shetani, unaona? Yeah.
Maybe pale ambapo yani ulijigundua aje huko na unafanya kazi hii ya usanii? Ulijigundua aje unaweza fanya kazi ya usanii?
Kitu ya kwanza nilipokuwa hapo class 6 niliingia kwa drama na kufanya drama hivi, nikaona niko sawa, unaona? So mambo mengi nafanya nikiwa kwa watu, maybe nikiongea na watu, nikiambia watu kitu wanacheka. But mimi nilikuwa nachukua.